Na wasalimu watu wangu wa nguvu, natumaini mko wote wazima na mmevuka salama mwaka mpya. Karibuni kwenye mwaka 2024. Asanteni sana kwa wageni mliopo na mnaoendelea kuwepo. Jamani, leo nimekuja na majibu ya swali ambalo mtu aliniuliza, mimi natamani kuja na familia yangu Uswiss, na nikija na familia yangu bado nina watoto wadogo, je, ninafanyaje masuala ya shule na shule, taratibu za shule na mfumo wa shule ukoje? Baada ya kupitia pitia baadhi ya vitu, na kwa sababu mimi wanangu bado wako kwenye level ndogo, bado hawajafika huko juu, lakini nikaona naweza nikajibu kwa kiasi, kwa sababu ina mambo mengi. Naweza nikajibu kwa kiasi ili kumpa mtu uelewa mdogo wa kuhusiana na mfumo wa elimu jinsi ulivyokaa. Huku bwana watoto wanaenda shule, tuseme mwaka mpya wa shule unaanza mwezi wa 8. Nyumbani tumezoea ni mwezi wa kwanza watoto wanaenda shule, lakini huku ni mwezi wa 8. Kwa hiyo na pia inategemea na mtoto wako amezaliwa kipindi gani. Kwa mfano, mwanangu mimi mmoja wa kwanza ameanza shule akiwa na miaka 5 kasoro kwa sababu amezaliwa mwezi wa 12. Kwa hiyo wale watoto wote ambao wamezaliwa tuseme mwezi wa 7 kushuka chini wanaanza na miaka 4. Wakati waliozaliwa mwezi wa 8 kupanda juu wataanza na miaka 5 kasoro. Kwa hiyo tuseme wataanza na miaka 5 kasoro. Kwa hiyo mwanangu mimi alianza na 5 kasoro, tuseme 5 na nusu, inategemea na kipindi alichozaliwa. Lakini huyu mwingine wa mwisho amezaliwa mwezi wa 7, kwa hiyo anaenda na miaka 4. Sijajua jinsi wanavyoangalia hivyo na ni kwa nini taratibu iko hivyo. Nafikiri inategemea tu labda na masuala mengine yanahusiana na shule jinsi walivyoiweka wenyewe, lakini mimi naelewa tu hivyo. Kwa hiyo katika hiki kipindi, hicho ndio kipindi ambacho mtoto anaenda shuleni, na anapoingia shule sasa, shule ya kwanza yeye kukutana nayo ni shule ya awali ambayo nyumbani tunaita chekechea. Shule ya awali inaenda miaka 2. Wakati nyumbani nafikiri sasa hivi mfumo wa elimu unabadilishwa, sijajua utakuwaje, ila shule ya awali miaka huku ni miaka 2. Maana yake kwamba mtoto anaenda shuleni mwaka wa kwanza awali, alafu mwaka wa kwanza anaenda kila siku vipindi vile vya asubuhi. Na mwaka wa pili anaenda kila siku vipindi vya asubuhi, lakini ana siku 2 za kwenda mara 2 shuleni ili kwa ajili ya kujiandaa na shule ya msingi ambayo ni primary. Na hiyo kipindi cha awali, shule ya awali anaenda miaka 2, kishaisha anaanza primary ambayo hapo ni miaka 2 shule ya awali, primary anaenda miaka 6. Alafu baada ya hapo anaenda sekondari ambayo nayo ni miaka 3. Na hii ni compulsory, hii ni lazima. Kwa hiyo ni lazima kwa mwanafunzi, mtoto yoyote aende katika hizo shule. Baada ya hapo sasa uwaga kuna kipimo. Na huku sio kipimo kile cha kusema labda unatakiwa sijui ufanyaje, lakini hakuna mitihani kama tunavyosema nyumbani kuna mtihani sijui wa darasa la 4, kuna mtihani wa darasa la 7, kuna mtihani wa form 4. Ukishamaliza sekondari vile kuna mtihani wako wa NECTA. Hapana, huko hawakupimi kwa mtihani mmoja. Mwalimu ndo anayekupima na mwalimu ndo anayetengeneza grade zako kwamba unafaa kwenda level gani, unafaa kwenda level ipi. Kuna watoto wengine anaweza akawa darasa la 4, la 3 akafanya vizuri zaidi, wakamrusha mpaka wakampeleka darasa la 5. Inategemea kwa wale watoto ambao wana akili zaidi. Kwa hiyo kipimo huku ni kama vile tunavyopimwa chuo kikuu. Hakuna NECTA, hakuna mtihani ule wa kusema lazima, kwa sababu sio fair kusema unasoma miaka 4 yote alafu unakuja kupimwa siku moja. Manake siku hiyo labda kama uko vibaya, mtihani wako haujaenda vizuri, tunaanza kumlaumu mwalimu au tunaanza kukulaumu wewe kwamba ulikuwa husomi. Lakini huku ni kwamba wanaenda kwa Kwa nani, kwa topic tuseme kwa maada. Kwa hiyo unajifunza maada fulani vizuri, unafanyiwa mtihani, ukishamaliza wanakuwekea grade kwenye hiyo maada. Baada ya hapo inawekwa pembeni, unaendelea na maada nyingine. Lakini najua kwa hesabu ni zinaendelea, kwa hiyo kujumlisha na kutoa lazima itakuwepo hata hadi chuo kikuu. Haya, ukishatoka kwenye hii sekondari, sasa hapo ndo unaweza ukaenda, ukishamaliza sekondari, unaweza ukaenda kwenye vocation training ambayo hiyo ni tunaita nyumbani tunaita VETA, au kuna baadhi ya makampuni na nini ambayo na yenyewe yamejisajili katika kutoa elimu fulani, kwamba kuna mtoto anaweza akawa na uwezo wa kufanya kitu fulani, unaweza ukaenda kujifunza na hapo unapewa diploma kabisa. Kwa hiyo ukishakuwa umemaliza, na mara nyingi watoto wanakuwa na miaka 15 mpaka 19, na hii inaonyesha inajulikana kama pia ni elimu ya watu wazima. Na hapa hivi nyumbani tunaita high school. Hii level ya sekondari inaenda ni miaka 2. Una uwezo wa kwenda sekondari ya kujifunza, lakini ikawa ni kwa ajili tu ya mafunzo ya kitu fulani, au unaweza ukaenda kusoma tu high school yenyewe kama general education, unaenda tu vile form 5 na 6 kawaida, ambapo hapo sasa na kwenyewe ziko za aina mbili tofauti. Kuna ile ya kati, alafu kuna ile ambayo unaweza ukaingia tu ukafanya mtihani, yani ukatoka hapa ukafanya mtihani wako. Ukishafanya mtihani wako kama umefaulu vizuri, hiyo wanaita machua, inaitwa matura. Ukishafanya vizuri, basi utaenda tena kwenye federal matura ambayo na yenyewe inatolewa. Ukishapata hapa una uwezo hii yani ni mitihani tu, yani kuna kozi fulani ndogo ndogo utazifanya. Baada ya hapo unaenda moja kwa moja chuo kikuu ambacho ni special kwa ajili ya kumtrain mtu kwenye mafunzo fulani, au unaenda kwenye chuo kikuu kile cha applied science kama unajifunza unataka kujifunza jambo fulani zaidi. Ehe. Kwa hiyo una uwezo, kwa hiyo inawezekana mtoto wako badala ya alikotoka hapa amefanya vizuri, ana uwezo, mwalimu ana uwezo wa kumwambia huyu akafanya matura. Kama ukifanya matura kwa nani fulani nilikuwa ni mtihani fulani special, ukiweza basi unapewa pia kozi fulani unajifunza, ukiziweza basi unaenda hapa unafanya hiyo federal. Ukishaiweza basi wewe uko tayari kupelekwa chuo kikuu chenye chochote au kwenye masomo mengine zaidi. Haya, lakini pia huyu aliyepo middle anaweza akaenda miaka 2 kawaida, yani akajifunza miaka 2 ya high school vizuri. Akitoka hapo akaenda kwenye specialized matura, kuna kuwepo na special matura kwa ajili ya vitu vile ambavyo anavisomea yeye. Baada ya hapo, huyu ana uwezo pia kwenda moja kwa moja kwenye chuo kikuu. Unaona, anatofautiana, kuna utofauti. Huyu anaweza akishafanya tu mitihani ambayo iko hapa, anaweza akaenda moja kwa moja kwenye teacher training universities, kwamba anaweza akawa ni professional wa kitu fulani. Hmm? Aya. Sasa kuna huyu ana nafasi, hawa wote wawili, huyu ana nafasi ya kwenda moja kwa moja, lakini huyu pia ana nafasi ya kutoka hapa kusoma miaka 2 ya kuja tena hapa kufanya mtihani baada ya kuwa amejifunza, alafu pia kwenda chuo kikuu. Ila huyu ana nafasi mbili zaidi, kwamba anaweza akajifunza, anaweza wa kujifunza hapa, lakini akafanya pia mtihani wakati huo huo, akaenda chuo kikuu au akaenda chuo kikuu ambacho ni special, au akaenda chuo kikuu kwa ajili ya general masomo yote, yani tuseme. Na sasa ukirudi kwa huyu hapa ambaye mwanafunzi ameenda labda VETA, tuseme ndo tumesema VETA, akipata diploma yake VETA, anaweza pia akaenda kwenye professional matura ambayo ndo labda mfano mtu anajifunza umeme. Ameenda VETA amejifunza umeme, atafanyia mtihani kwenye hicho kipengele alichojifunzia, alafu pia ana uwezo wa kwenda chuo. Nafikiri sisi tunacho chuo cha Sijui ni Mbeya kule kuna college moja ina applied science, nafikiri technology sijui na nini, nafikiri ni Mbeya iko. Kwa hiyo pia lakini huyu ana uwezo pia, huyu ana uwezo pia wa kwenda further education akitaka. Kwa hiyo inategemea na jinsi atakavyopimwa. Akitoka hapa anaweza akafika hapa akafanya mtihani ambao ni special. Akitoka kwenye mtihani special basi anaweza akaenda chuo kikuu. Lakini pia ana uwezo wa kutoka hapo hapo akaenda hata kwenye masomo mengine ambayo labda ni ya ziada tofauti na lakini nayo ni higher education. Haya. Na hii inachukua ni miaka 2. Huyu anaweza akachukua ni miaka michache, inategemea labda alitoka huku primary, anaweza akatoka labda alitoka huku primary akarushwa darasa, labda alikuwa darasa la 3 akaona kwamba ana uwezo zaidi akapelekwa darasa la 5. Kwa hiyo utamkuta hapa akifika hapa hatokaa muda mrefu sana, na akifanya vizuri hapa kwenye hiyo, kwa sababu ni mtihani tu unatolewa, ni kipimo fulani kinaona, ijapo lazima ajifunze kwa miezi kadhaa. Akishafanya huo mtihani basi anaingia hapa. Ni wale ambao ni very bright, wale special. Na wakati huo sekondari nayo imegawanyika, kuna sekondari A, kuna sekondari B na kuna sekondari C. Yaani kama vile tunavyokuaga tunagawanywa. Kuna wale wenye uwezo zaidi, kuna uwezo wa kati na uwezo mdogo. Kwa hiyo inategemea. Kuna wengine ambao wanajua hawezi kwenda sekondari, huwa wanakimbilia hapa, ambapo nafikiri hapa akienda pale anaweza akaenda hata akafanya kazi ndogo huku anajifunza. Kwa hiyo anafanya kazi akiwa na miaka 15, tuseme, ana uwezo wa kuwa anafanya kazi huku anaenda shule. Ndo hapo anafanya training, wanasema apprenticeship. Mtu anaweza akawa anataka kuwa nesi labda, anaenda anajisajili kwenye huduma, anatoa huduma baadhi fulani huku anaendelea kujifunza, lakini japo inakuwaga sio huduma nyingi anatakiwa wanamfundisha huku anaendelea kujifunza, kusoma. Haya, na kipindi cha chuo kina watoto wanaanzia miaka 19 mpaka 24. Nafikiri ni kawaida nyumbani sisi, nafikiri tunamaliza chuo kikuu mtu anaweza kamaliza akiwa na miaka 23. Inategemea, 23, 24 ndio kipindi ambacho cha kumaliza chuo kikuu. Na wakati huo mtu anaweza pia akaendelea na masters na PhD na nini huko juu. Lakini msingi zaidi kwenye compulsory ni hapa ambako mtoto anakuwa na miaka kuanzia miaka 10 mpaka 11. Na miaka 2 ya chekechea, kuna miaka 6 ya primary, alafu kuna miaka 3 ya sekondari, alafu kuna miaka 2 ya shule ya nini inaitwaje, ya chuo, high school ya form 6, form 5 na 6, alafu tena kuna miaka 3 4 ya chuo kikuu. Inategemea nafikiri na muda ambao mtoto pia alianza huku, ameanza akiwa na miaka mingapi. Kwa hiyo lazima itarange kwenye 19 mpaka miaka 10, miaka 24 kumaliza kabisa chuo kikuu. Mimi nitolee tu maono yangu na elimu nzima jinsi ilivyowekwa. Kwanza, kitu cha kwanza, yani ile process tu ya kumkagua mtoto mwalimu ndo kumpa mtihani. Sijajua sisi tunatumia uzalendo gani ambao mwalimu hatotaka hata rushwa ya ngono ili upite. Yaani sijui utumiwe kipimo gani, lakini ndio hivyo, Tanzania ni lazima tu tutakuwa na mtihani wa NECTA kulingana na mifumo yenyewe jinsi ilivyowekwa. Mtihani wa NECTA lazima utakuwepo ili tuweze kupimwa. Japo hii ni ka system kazuri kwamba mtoto anapimwa kwa uwezo wa jinsi alivyoelewa maada fulani. Inaweza kawa ni maada ya umeme ameielewa vizuri, maanake akiielewa vizuri hiyo maada ya umeme akiwa sekondari ana uwezo kuendelea nayo hapa akienda VETA, kwamba ataendelea nayo vizuri VETA, mwisho wake akawa professional kwenye masuala haya ya umeme, alafu akaenda chuo pia kwenye masuala hayo ya umeme. Haya, kuna wale wenye uwezo wa kwenye vitu vingine tofauti na umeme. Kwa hiyo anapimwa kulingana na nini na nani, na kuna Kuna uwezekano wa mtoto kuweza kwenda sehemu zote, yani niseme ana uwanja mkubwa kwamba akishindwa hapa ana uwezo wa kufanya kitu kingine tofauti, kwa sababu hapa kuna uwanja mkubwa wa yeye kuchagua kile anachokitaka. Japo huyu hapa ataenda kwa vile anavyotaka yeye pia, kulingana na kwamba ana uwezo mkubwa zaidi kuliko wenzie, na huyu naye pia ana chansi. Sio kusema kwa vile mimi nimefeli sekondari siwezi basi kuendelea, kumbe ana uwezo wa kuingia hapa. Akishindwa kwenda kwenye high school, akishindwa kwenda form 5 na 6, basi ana uwezo wa kwenda VETA na akatumia kile anachokipenda kujifunza akajiendeleza zaidi, na baadaye akafanyia mtihani akaenda mpaka chuo kikuu, ijapo hawezi kwenda special university, wanahitaji teacher training, hawezi akawa mwanafunzi akawa anafundisha wengine mfano, kwa sababu ETH ni mojawapo ya chuo ambacho kinafahamika kwa ajili ya watu ambao kidogo ni bright, eh? Sio niseme hivyo. Na naona pia kuna ukifuatilia vizuri, sijajua, nafikiri Tanzania hapa kidogo tuko nani, hakuna hii, hatuna hii hapa. Tuna high school ila hatuna hii matura kwamba mwanafunzi akiwa tu hapo high school ana uwezo wa kufanya mtihani ambao utampima vizuri, alafu tena akafanya na mtihani mwingine, alafu akaenda chuo moja kwa moja. Kulingana na mfumo huu, kwa kweli mwanafunzi anao uwanja mkubwa wa kujaribu chochote kinachowezekana. Kwa hiyo sio lazima tu kwenda sekondari, na una uwezo pia ukaenda ukajifunza mafunzo fulani ambayo wewe unayapenda, labda ni masuala ya ujenzi, au kuna wengine ambao wanapenda kuwa ma-architect hapa. Ndo hapo sasa ambapo mwanafunzi anaweza akaenda mpaka chuo kikuu. Sasa yani wish yangu, yani natamani kama mfumo wetu wa elimu pia kama utabadilishwa, basi utupe uwanja mkubwa wa watoto wetu kwenda kujifunza, sio tufikie, maana tukiangalia elimu yetu tulionayo sisi ni ya kuclaim, yani unamclaimisha mwanafunzi, mwanafunzi ana claim baada ya kwamba ajifunze, alafu akishakuwa amejifunza atumie ile elimu yake kwa ajili ya kuleta maendeleo fulani ya kwake binafsi. Sasa sisi tunaenda kwa kuclaim, yani ya sitaki nielezee zaidi. Tumefundishwa kuclaim, basi na wewe ukiwa mwalimu unamfundisha mwanafunzi aclaim. Akija kufika huku tunaanza kwanza kupata shida. Ndio maana hatuna hawa watu. Hawa watu wa kwenda moja kwa moja huku hatuna. Tumebakiwa nao hapa, sisi tuko hapa. Kwamba ukitoka hapa ukienda high school ujifunze high school, baada ya high school ndo ufanye mtihani huo special, labda ndo huo wa form 6 ndo uende chuo kikuu. Wakati huyu hapa ana uwezo pia wa akienda VETA ana uwezo wa kufanya mtihani special, akiweza vizuri ule mtihani special ana uwezo pia akaenda chuo kikuu ambacho ni teacher training, au akaenda chuo ambacho ni cha labda ndio masuala hayo ya college anaojifunza zaidi kwenye ujuzi zaidi wa kile kitu ambacho anaenda kukiapply. Labda tuseme ndio hivyo amespecialize zaidi kwenye umeme, basi atajifunza zaidi kuhusiana na masuala hayo. Lakini ukienda huku manake tayari wewe umekuwa professional na una uwezo wa kujifunza zaidi, sawa, ila unaweza ukawa professional wa kuendelea kufundisha na wengine. Na natamani umejifunza baadhi ya vitu, kwa sababu mfumo wa elimu ni mpana zaidi na ina vipengele vingi vingi sana. Mimi niwatakie tu wale watu ambao wanatamani kuna watu wengine ambao wamekuja na watoto wao vizuri hapa, lakini wanarudi Tanzania au wanarudi nchi zingine kwa sababu tu najua maisha yanakaa yanatuchanganya, lakini kaa fikiria kwamba elimu ya hapa bwana, yote hii ni bure. Hii ni bure.
Hii ya hapa ni bure, ila kidogo hapa juu kidogo unatakiwa, kuna malipo fulani ambayo anatakiwa yatokee, lakini serikali iko vizuri zaidi. Hapa ni bure, tuseme kutoka hapa mpaka hapa ni bure, lakini huku juu huku ndio mwanafunzi anaweza akalipa kiasi cha pesa, na yenyewe sio kubwa sana kwa mwaka mzima. Na serikali pia inaangalia kama mtoto huyo hawezi, inaweza kumsupport, lakini baadaye ndo unatakiwa kulipa kiasi, inategemea. Na nafikiri kama nyumbani tunatumia pia mikopo. Unaweza ukapewa mkopo, lakini haui mkubwa sana kwamba utalipia kila kitu. Kuna baadhi ya vitu ambavyo ni vichache sana ambavyo mzazi anatakiwa kutoa, ila kutoka hapa mpaka hapa ni bure, mwanafunzi anasoma bure kabisa. Kwa hiyo sijui labda hawa wanaotengeneza mfumo wa elimu wanaweza wakatubadilishia, wale wasomi waliokaa chini wanaodiskasi kuhusiana, wanaoshughulikia masuala ya elimu, basi naona wataona uwezo, uwanja mkubwa wa kuona kwamba watoto pia wanaweza wakapewa opportunity, wanaweza wakapewa chance kulingana na jinsi watakavyoigawa elimu. Sio tuwe tu na VETA tu alafu tuwe na high school, lakini pia tunaweza tukawatafuta wale ambao wana special, watoto ambao yani wana ujuzi, wale bright, tukawatengeneza katika mfumo ambao kesho wata nani. Tusiwaforce waende wafanye tu mtihani wa high school, wafanye mtihani wa chuo kikuu, alafu baadaye anaishia kuwa nowhere. Yeah. Basi tuwatumie, tuwaweke, tuwaasisti, waweke, waende katika nani, katika mfumo jinsi ulivyo, lakini baadaye tuwape uwanja wa wao kutumia ujuzi wao na tuwaachie ujuzi wao ufahamike. Ndo hivyo, lani kuna wale watafiti wa kitu fulani, basi tuwape sapoti kubwa katika utafiti wa jambo fulani. Kama wanatafuta kitu fulani na wamekipata na wanajua kabisa kina manufaa, basi tuwape sapoti kwenye masuala hayo ya utafiti. Maana hii tunapokaa tunawakremisha watoto, ndio maana baadaye leo hii tunaanza kupigana, watu sio wazalendo, watu hawatunzi vitu vyetu, watu hawafuatilii jinsi vitu vinavyotakiwa. Yaani katika logic tu ya kawaida tunaanza kulalamika, kumbe tunakosea ni sisi wenyewe jinsi tulivyowafundisha watoto wetu na kuhandle tu vitu vya vidogo vidogo hata vya kwao tu, mwishoni tunakuja kuanza kulalamikiana. Basi mimi ni waombe wadau wote wa elimu ambao labda mnanisikiliza hapa au na nyie mna chochote cha kuchangia, naombeni basi mtaweka comment yoyote kwenye hii video, comment chochote ili wote tuendelee kujifunza kama mfumo huu wa elimu uko vizuri zaidi au nao kuna inawezekana na yenyewe kuna mapungufu kadhaa ila sijayafuatilia zaidi, ambapo baadaye nikiweza kupata muda nitaweza kufuatilia. Na comment chochote nione ni jinsi gani ambavyo unaweza kusema chochote kuhusiana na mfumo huu wa elimu. Asante na natumaini kwamba nimekujibu swali wewe uliokuwa umeniuliza. Mimi bado wanangu hawajafika huku, lakini nafikiri tutakuwa tuna share kila wakati. Asante sana na niwatakie siku njema.